Yes, tena karibu tena mtazamaji wangu. Natumai kila mtu yuko salama mahali alipo. Hata mimi niko buheri wa afya. Yesu amenilinda na nashukuru sana. Mtazamaji, leo nataka niongee na vijana. Hii wanarika hii barubaru. Hii dogo, hii iko na imesha mbale mbale sasa hii ndio nataka nizungumze nayo. Wanarika, hebu kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni, kujeni, kujeni karibu. Haya, kaeni hapo chini. Haya, mmetulia. Asante. Asante sana kwa kunisikiza. Kuna hii jambo nataka nizungumze na nyinyi wanarika. Nataka nizungumze na wanarika kuanzia miaka 12 hadi 35 hivi. Hao wote naita wanarika kwa sababu hapo ndio barubaru wote wako. Jambo la kwanza, wanarika najua ni watu wa maana sana kwenye jamii. Yaani mahali pana youth, nasema youth. Ni watu wa maana sana kwenye jamii. Na watu wa kutegemewa sana na ulimwengu na jamii zetu zote. Tunategemea sana wanarika, na bila mwanarika hiyo ni jamii bado haijakuwa kamilifu. Najaribu kusema nini? Kuna vitendo vingine nyinyi wanarika ama sisi wanarika tunapenda kufanya nyinyi. Kwa mfano, hii kitendo ya kusema ati I don't care. Yaani unafanya vile unatavyotaka bila kujali maisha yako ya kesho. Hiyo kabisa kabisa hiyo. Wanarika wengi wanapotelea kabisa kwa hiyo. Unapata mwanarika tu ni mtu mzuri, ako na afya yake tu vizuri. Anajihusisha kwa mambo yasiyofaa katika jamii. Hiyo kitu huwa inaniuma sana kama wakuu wenyu, yani kama mkubwa wenyu, ninapoangalia mahali pale mnapoumia. Najaribu kusema nini? Utapata mwanarika amejihusisha na ameingiza kwa vikundi ambavyo hata hasina mwelekeo hata mmoja, ambazo hata vikundi hazimpeleki mahali popote. Unapata ameungana na vikundi kama ya wakunywaji, wavutaji bangi ama kutumia madawa za kulevya, wizi, ufisadi. Tafadhalini wanarika, tunawategemea yani ulimwengu inawategemea sana kesho. Ulimwengu inawategemea sana wewe umekaa hapo kama mwanarika unaonisikiliza. Hebu jiulize, kina faida gani unapokufa ama unapofariki ukiwa na umri mdogo kwa ignorance, yani kitu ambacho ungezuia. Kitu ambacho ungezuia tu wewe mwenyewe kama mwanarika ungezuia hii kitu kabisa kabisa, lakini kinakupeleka kwa kaburi mapema. Nimeshuhudia wanarika wengi sana wamezikwa na wazazi wao wakiwa na umri mdogo sana. Kijana ako na umri wa miaka 20, umri wa miaka 15, umri wa miaka kama 30. Hao ndio vijana wanazikwa saa hizi, ukiangalia kwa wingi kwa mazishi ya siku hizi. Wewe umekaa hapo, jiulize ni kikundi gani hii umeingia ambacho kinakupeleka kwa kaburi ya haraka. Tunawapenda sana vijana. Nimetembea kwa mazishi mingi sana, ni kwa huku huku nikitembea na huku, lakini wengi napata ni vijana. Mara mtu ameuliwa akifanya wizi, mtu amekunywa dawa za kulevya kwa wingi zikamlemea amekufa, mtu amedunga mwenzake kisu ati kwa sababu ya mapenzi. Inauma sana, inauma sana, tunapoteza wanarika kwa wingi sana. Tujiangalie sana maisha yetu ya mbele, tunataka kuishi namna gani? Tusikimbilie anasa ya dunia, maisha ya haraka haraka, halafu tupoteze maisha kesho uone unaacha mzazi kwa shida. Wazazi wanalia pale nje, wamezika watoto wao. Na mtoto unajaribu kuongelesha mwanarika, anaona anajua mingi. Unaona hiyo ujuaji mingi Pia tumepita pale kama hatukuwa wanarika, lakini tunasonga na mbele. Kitu ya kwanza, kwanza mkubali Yesu maishani mwako. Ujue wewe ni mtu wa maana. Omba Mungu akufungulie barabara, milango na maono yako, unataka kwenda wapi mbele. Usiseme ati kama mwingine juzi akaimba wimbo akasema hapangwingwi. Sasa sikujua hapangwingwi namna gani. Dunia itakupanga kijana. Kama hiyo hutaki kupangwa, basi ngoja dunia ikupange. Na dunia ikifika mahali ya kukupanga, tafadhali kijana, tunawapenda sana. Haitakupanga vizuri. Itakupanga kulingana na ile desturi yake. Na mwisho utapata umepoteza. Mimi napenda vijana sana, napenda vijana sana kwa sababu hapo nimepita pia huu umri wa vijana nikajua ujana ni nini. Unajua unaweza nitazama hapo kijana mwenzangu, ngoja niite kijana mwenzangu kwa sababu unaona unaweza niangalia ukaona mimi ni kama kijana. Nimekula kula ya chumvi. Yaani nikueleze. So ile najaribu kuhimiza vijana, tafadhali. Hata wakati unaposhika kijana mwenzako, tuseme vijana unapata mtu kwa mob justice. Kama ni kijana amefanya maharifu, tafadhali mshikeni mpeleke kwa kisheria, mshughulikie sheria ile inafaa. Mwache kuuana wenyewe kwa wenyewe. Si ndio? Wacha hiyo kabisa kabisa, sio mzuri. Hawa vijana ndio tunahitaji viongozi wa leo. Hii mambo ya kusema viongozi wa kesho, hapana. Na mkikaa kwenye maadili mazuri, hata matunda yenu bado itakuwa mzuri baadaye. Na wazazi wenu watafurahia vizuri vile mnavyokaa. Napenda sana mnisikilize hii ushauri na muitilie maanani sana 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 vijana. Huwa naumika sana wapato nikipita kwenye mitaa kule hivi, naona matanga, ni mtu anaweka matanga mahali nje. Kwenda kutazama ile picha imewekwa pale, naona ni kijana mdogo sana. Kijana bado hata hajafikiria kuwa na familia bado. Ndio napata picha yake imewekwa pale. Hii inakuwa ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu na kwa jamii nzima. Inakuwa ni pigo kubwa sana. Tafadhali. Tafadhali ni vijana, turekebishe mienendo yetu. Tujijali, tujijali na tujali wenyewe, tujali wengine na sisi wenyewe. Tafadhali ni vijana. Mimi nawasihi kabisa kabisa kabisa. Naudhikanga sana wakati natembea hivi nimewambia, naona ati picha ya kijana ati amewekwa, ati wanted, ati ameuawa kwa wizi, amekunywa madawa za kulevya kwa wingi akakufa. Tafadhali ni vijana, tuangalie hii mambo, tutaishi namna gani? Tuombe Mungu sana, tuingie makanisani, tutafute wachungaji watupee mwelekeo. Tutafute wachungaji watupatie mwelekeo. Wachungaji na nyinyi kule makanisani, msitoe vijana mbali. Usiseme sitaki kuona fulani akitembea na kijana wa fulani, kijana wa fulani. Hao watu wote tunawahitaji kwa Mungu ndio wapate mwelekeo mzuri. Vijana tafadhalini, rekebisheni mambo kabla hayajakuwa mabaya. Mimi nawapenda tu sana. Ni Joseph Lemayan. Nazidi kuwaombea zaidi. Huu ujumbe tafadhali, kama umeupata, sambaza kwa watu wengi. Sambaza kwa kila kijana apate kupata hii ujumbe. Nadhani sasa hapo umesikia vizuri. Sasa mnaweza amka na muende vizuri, lakini mfikishe ujumbe kwa wengine pia. Asanteni sana, nawapenda tu zaidi. Shalom.